Mungu namwombea mama wetu wa kaunti yetu ya Kakamega uweze pia kumbariki na machief officers wote ambao wako hapa na sisi na wale ambao pia hawako hapa na sisi. Tujalie tupate maendeleo ambayo ni ya
Bali bachonge baluya babachonge baluya ba. Bali bachonge baluya babachonge baluya ba.
Kupaza sauti.
Emukoko yacho khulima enda ya mulembe mpukangese ekhulome kalingo enda ya mulembe.
Nimeona.
Against engaging in acts of corruption. I wish to reiterate once more that my government is and will be zero tolerant to corruption, and that will not hesitate to dismiss any person found culpable of corrupt practices. Kakamega has the most porous revenue collection system, that instead of collecting our potential of 5 billion shillings per year, our collection is way below this target at 1.2 billion. And this is caused by revenue leakages, corruption, and revenue cartels. Daktari William Samoei Ruto. Rais alikuwa hapa na akasema kuanzia this week ambayo itakuwa siku ya Jumatano, the first flight will be landing at Kakamega Airstrip. Watu wangu wa Murang'a, tafadhali, rais alisema ya kwamba tukiongeza shamba ataleta pesa ili tuwe na airport kubwa hapo Kakamega, kutusaidia kumaliza phase 1 of Kakamega Referral Hospital kwa kuleta shilingi bilioni 3. Baada ya maendeleo hayo, tunajua sisi kama gatuzi letu la Kakamega tunaweza kupata vijana wetu waweze kuandikwa pale kazi, and you are going to create over 4,000 employment opportunities. I want them together with other government officers.
Nimeona magazeti mmeanza kuandika uchafu. Oh, huyu Sarai atatolewa. Oh, mwingine anakuja. President alisema vizuri, tumwachie Mumias Sugar Company mwenyewe hapa hapa. Watu wa magazeti mwache porojo zenu. Don't bring politics to Mumias Sugar Company. We want a stable company called Mumias Sugar Company.
Ningewasihi pia wananchi ili tushirikiane pamoja na walinda usalama ili nayo ulindwe na mali yako. Ukiona wale ambao wanaweza kufuruga amani, wale ambao wanataka kuchochea wananchi, basi mtupashe habari haraka iwezekanavyo, ili nayo tuchukue hatua mwafaka. Hapa town kumekuwa na shida kidogo ya insecurity, lakini tumedhibiti hali hiyo. Kuna yule ambao bado tunamtafuta. Kile ambacho naweza kumwambia ni kwamba anaweza kukimbia, anaweza kujificha, lakini mkono wa sheria ni mrefu, tutampata. Wakati huu hatutaki disco kwa sababu watoto wanafanya mtihani. Hatutaki disco kwa sababu hiyo disco tumepata wa kwamba watoto wachanga wanapachikwa mimba na inawaharibia maisha yao ya baadaye. Kwa hivyo mambo kama hiyo hatutavumilia.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Gavana akiwa pamoja na County Commissioner wetu na kikosi cha Kenya Police pale mbele, platoon kwa usaidizi wa karibu.